Maana yake kwa maneno mengine, Yeremia, nakujua sana wewe. Kwa maneno mengine, Yeremia, ninakujua kuliko unavyojijua wewe. Kwa nini? Kwa sababu kabla hujaumbwa, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Yaani kabla hujaanza kutunga mimba, ile mimba ya siku ya kwanza mama anapoanza kusikia kichefuchefu, Mungu alikujua. Yaani kabla hata baba yako hajaanza kufanya misele pale, zile process za kufuatilia, Mungu alikujua. Kabla hujatungwa mimba, anasema alikujua. Ninakufahamu sana. Haleluya. Ninakufahamu kuliko unavyojifahamu wewe. Dereva anaendesha gari hujui na unatulia. Unakwea pipa aka ndege inaenda hewani, humjui dereva, humjui rubani na unatulia. Mungu anaendesha maisha yako. Kwa nini unashindwa kutulia? Na anasema nakujua sana. Haleluya. Kabla hujaumbwa katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa. Nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Kabla hujazaliwa nalikutakasa, nalikutakasa. Biblia nyingine ya Kiswahili cha Biblia Neno inasema nalikuweka wakfu. Moja, kabla hujatungwa mimba nalikujua. Kabla hujatoka nalikutakasa. Maana yake nimekutenga for special purpose. Wewe ni nabii wa mataifa. Kwa hiyo kusudi la Yeremia la kuja duniani ni kuwa nabii wa mataifa. Are we together? Once Yeremia anatambua ile kusudi, inakuwa vision. Hapo umeelewa? Hapo umeelewa? Hapo umeelewa? Mtu akilitambua kusudi, tunasema amejitambua. Amejitambua. Sawa? Amejitambua. Once ukijua ulikuja duniani kufanya nini, unakuwa una vision. Amen? Amen? Acha baiti na mpango kununua kiwanja, nianzishe biashara ya mitumba, not vision that. Ukijua ulikuja kufanya nini, ulikuja kufanya nini duniani, ukishajua kusudi, if you want to know the purpose of something, ask the creator of that thing. Ukitaka kujua kusudi la kitu, muulize aliyekiumba hicho kitu. Kwa hiyo hapa ulipo, Mungu ndio muasisi wa purpose. Ukitaka kujua kusudi, ni vizuri ukawa na mahusiano mazuri na creator, ndo anayejua wewe ulikuja kufanya nini duniani. Once unajua, inakuwa ni vision. Ukiona mtu anasema nina vision, means that he knows himself. Anajua nilikuja kuwa mfanyabiashara, mimi ni mwimbaji na habahatishi. Haleluya. Mtu asiyejua kusudi leo anahubiri, kesho anaimba, kesho anakuwa mchungaji, kesho anakuwa mzee wa kanisa. Ushaona watu call me Prophet Montana, baada ya siku mbili naitwa mtume na nabii. Huyu hajijui, hajajitambua bado. Anayejitambua anakuwa na focus, hawi mbabaishaji, anakuwa na uelekeo. Kwa hiyo maono ni kusudi la Mungu ambalo limedhihirishwa ndani ya mtu. Once walitambua, tunasema ni maono. Imenikubalia? Another definition, we are born to fulfill a particular cause.
Amen.
Sila isikie utaiongea. Isikiza kwa makini utaiongea. We are born to fulfill a particular cause.
Amen. Cause.
Again, we are born to fulfill a particular cause. The discovery of that cause is what we call vision. We are born to fulfill a particular cause. The discovery of that cause is what we call vision. Are we together, man?
Amen.
Are we together, man?
Yes.
Are we together, man?
We are together.
Ningetamani hapa kila mtu leo utoke na hili swali. Hivi mimi nilikuja duniani kufanya nini? Once ukijua hilo, utakuwa na maono ndani yako. Haleluya. Haleluya. Mafanikio yako yapo kwenye maono. Mafanikio yako yapo kwenye maono. Kwa nini watu wengi wanafeli? Wanafeli kwa sababu bado hawajajipata. Hawajajitambua wao ni kina nani. Kuna watu wanataka kulingana na madigrii bwana, kutokana na vision ulionayo. Ndio maana kuna mwingine unaweza kumtoa kwenye system ya shule Akaenda kuvua samaki na akatobolea kwenye samaki. Amejitambua. Shida kubwa sana ya wazazi wetu